إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake na sifa zake, kwani yeye ndiye mwenye haki zaidi ya kusifiwa na kuhimidiwa. Jambo la pili, sisi ni walimu kama walimu wengine. Nafasi zetu ni nafasi za wanafunzi za kuendelea kujifunza na kukaa chini ya mashekhe. Manzila yetu sisi ni wanafunzi ambao tunawafaidisha na kuwasaidia ndugu zetu, bado hatujapanda juu. Tamshi la shekhe ni tamshi kubwa, ni tamshi ambalo kwenye Uislamu huu limethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameitwa nalo, mtu wa kwanza kabisa kuitwa nalo ni Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu. Kwa hiyo jina la shekhe ni zito, sio jina dogo. Kulitumia kwa mtu kama mimi sioni kama limeendana kiwizani, ni kubwa sana na mimi nilivyo. Hata al-Imamu Al-Hakami pia ametaja hilo, kasema wa ba'dahu fa afdalu salami ala an-nabiyyi sayyidil anami. La, hiyo ni Al-Hariri. Wa ba'dahu al-khalifatu ash-shafiqu ni'ma naqibu al-ummati as-siddiqu dhaka rafiqu al-mukhtari fi al-ghari shaykhul muhajirin wal ansari huwa alladhi binafsihi tawalla jihada amman bihi tawalla ثانيه في الفضل بلا ارتياب الصادع الناطق بالصواب أعني به شهم أبا حفص عمر من ساهم الدين ونظر. Anasema Abu Bakari Siddiqi ni sheikhul muhajirin wal ansari, yeye ndo shekhe wa maswahaba wa kimuhajirina na ni shekhe wa maswahaba wa kianswari. Nakuulizeni nyinyi wanafunzi, neno shekhe kapewa nalo Abu Bakari Siddiqi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba pia wamemtambua kama ni shekhe wao. Ukinitazama nilivyo, ninafanana na Abu Bakari Siddiqi mimi? Kwa habari za Abu Bakari Siddiqi unaziona naendana naye kweli? Yani hata kale kanini kapunje bado. Kwa nadhani istilahi ya ushekhe wapewe wenye kustahiki, bado kabisa sisi. Na watengenezaji wa istilahi ni wanafunzi, ima waiharibu na ima walitengeneze. Sisi wanafunzi ndio tunaitengeneza istilahi kwenye jamii, tukiitumia jamii inaipokea hivyo hivyo, kwenye uzuri na kwenye ubaya. Mnamsemaje konda wa daladala akikuona umevaa kanzu anakuhitaji shehe, unaenda, si ndio? Kikuona umevaa kibalaghashia tu hivi, shehe vipi, unaenda? Haya, wewe ni shehe wewe.
Wewe ni shehe? Hapana. Kwa hili ni jambo la mwanzo ambalo nimeanza nalo. Jambo la pili ambalo nimekusudia kulizungumza katika hizi dakika chache biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ni jambo dogo tu, wala sio jambo kubwa, na naamini watu wengi twalijua sisi, lakini nalitumia hili kwa mnasaba wa sisi wanafunzi. Katika Sahih Bukhari, au tukianzia kwenye Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa unabii na utume, aya ya mwanzo kabisa ambayo tunaijua sote, aliambiwa Iqra. Sura hii au aya tano za sura hii zinajulikana zilimpa unabii sallallahu alaihi wasallam. Sura ya pili aliyokuja kuteremshiwa kwa muda wa baadaye ni Suratul Mudaththir. Na Suratul Mudaththir ilipoteremka ndiyo ikawa yeye ikapewa utume. Kwa hiyo mtume wetu sisi ni nabii, lakini pia vile vile ni nani? Ni rasul. Amepewa unabii kwa kuteremshiwa Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, aya 5, na amepewa utume kwa kuteremshiwa ya ayuhal mudaththir qum faandhir. Katika sura hii ya Suratul Mudaththir, Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume la tuharrik bihi lisanak lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Aya hizi tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafundishwa na Jibril alikuwa anataka haraka sana aanze kuelezewa baadhi ya sheria na aanze kufundishwa mambo mengi ya sheria. Jibril akamwambia kwamba usiharakishe kwenye kusoma, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Katika aya hizi tatu zinathibitisha wazi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihitaji kusoma kwa kupewa mambo mengi kwa haraka, lakini haikuwezekana hivyo. Kwenye sura ya nyuma, Suratul Muzammil, Mola wetu pia Subhanahu wa Ta'ala alimwambia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kwamba hakika yetu sisi tutakupa wewe Mtume alayhi salatu wasalam kauli iliyokuwa nzito. Neno thaqilan tafsiri yake Kiswahili ni nzito. Qur'ani sio nyepesi, hata kama walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, hata kama maneno yako hivyo, Qur'ani sio nyepesi. Kwa ushahidi wa aya hii, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, Qur'ani ni nzito. Ili iweze kupenya ikakaa kwenye kifua, kuna mambo lazima uyaache. Al-Imamu Shihabuddin Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala alisema maneno kupitia aya hiyo. Alisema ya kwamba man rama al-ilma jumlatan dhahaba anhu jumlatan, mwenye kuitafuta elimu kwa mkupuo, siku moja tu asomeshwe kila kitu, kesho amke aondoke, itamuondokea elimu yote. Man rama al-ilma jumlatan dhahaba anhu jumlatan, yeyote mwenye kutafuta elimu kwa mkupuo, kwamba eti siku moja tu ahifadhi Qur'ani siku hiyo hiyo, asome hadithi siku hiyo hiyo, asome nahwu siku hiyo hiyo, asome balagha siku hiyo hiyo, asome hadithi siku hiyo hiyo, asome fiqh, asome usulu, asome ni siku moja, dhahaba anhu jumlatan, itamuondoka yote, hatobaki na kitu hata hicho. Kisha akamaliza akasema, walakin Lakini yutlabu alilmu ala marri layali, ala marri alayami wal layali, elimu itatafutwa kwa kupita usiku na masiku, usiku na masiku. Kisha akatoa dalili akasema, lianna Allah qala, kwa sababu Allah amesema, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kitu chochote kizito huwezi ukakibeba kwa wakati mmoja, lazima ukianzie pole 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 mpaka unafikia chote umekikusanya. Walakin yutlabu alilmu ala marri alayami wal layali, elimu hutafutwa kwa kupita masiku na usiku, usiku na usiku, mwezi, miezi, miaka mitatu, minne, mitano, 10, 20, tafuta ilmu. Al-Imam Ibn Manda kasoma miaka mingapi? Kaondoka nyumbani kwao na miaka 25, amerudi kutoka kwao kwenye masomo ana miaka 70. Katoka nyumbani kwao kaenda kusoma ilmu ana miaka 25. Al-Imamu Ibn Manda amerudi kwao sasa, ndo anarudi sasa, ana miaka 70, zaidi ya miaka 40 atafuta ilmu, kuonyesha kwamba elimu ni nzito, elimu sio nyepesi. Atakayedhani kwamba ilmu ni kama vile take away ya kwenye chips barabarani, unapita na basi unakwenda Dar es Salaam, unafungashiwa tu pale pale papo unaondoka, huyu amedhania kitu cha kimakosa kabisa. Elimu inatafutwa kila siku, min almahdi ila lahadi. Kwa hiyo asidhanie mtu ilmu ni nyepesi. Sasa kwa mnasaba huu wa kwamba ilmu ni nzito na inatafutwa kwa muda mrefu, sio kwa miaka mitatu wala sita wala nane wala 10. Elimu inatafutwa kwa miaka mingi, kwa mazingira tofauti tofauti, magumu ya shida, njaa, kukosa pesa, kuumwa, maradhi, mambo chungu mzima. Mtu akahama mji akatoka vijijini huko Kilosa akaja mjini, akatoka kwake si wapi huko Kigoma akaja zake kutafuta ilmu. Pamoja na hayo yote, sasa mimi nataka nikupe kitu kidogo tu baada ya huu msingi kwamba ilmu ni nzito na inahitaji kufunga kibwebwe kweli kweli kwa mimi na wewe, ili elimu uweze kuidhibiti, mwanafunzi mwenzangu, ni lazima upande wa hifadhi uwe namba moja. Zawadi hiyo ndogo tu, ili kama unataka kusoma kweli, lakini sio yule ambaye hana nia ya kusoma. Simzungumzia ambaye hana nia ya kusoma, namzungumzia yule ambaye ana uchungu na jamii yake, ana uchungu na familia yake, ana uchungu kwanza na nafsi yake, kisha wenzake. Huyu ndio ninayemzungumzia. Kitu cha mwanzo kabisa, hifadhi. Hifadhi ni Kiarabu, Kiswahili ni kuhifadhi. Ukilikwepa hili jambo la kuhifadhi, basi wewe ushashindwa na mengi sana mbele. Alhifdhu, kuhifadhi, hiyo ndio elimu. Na dalili kwenye Qur'ani tele. Qur'ani imethibitisha kwamba mwenye ilmu Allah subhana ameziweka elimu fi suduri alladhina utul ilm, ameiweka elimu kwenye vifua vya wale waliopewa elimu. Yani kwa watu wenye ilmu Allah ameiweka elimu kwenye vifua vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Jami' Imam Tirmidhi, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, nadhara Allahu mra'an, Allah autie nuru uso wa mtu, sami'a minna shay'an, amesikia kwetu sisi kitu, kakisikiliza, kakisoma, kakielewa, faballaghaha kama sami'aha, akaenda akakifikisha kama alivyokisikia. Amesikia kwetu kitu akakihifadhi, akakifahamu, akakielewa, kisha akaenda kukifikisha kama alivyokisikia. Farubba muballighin aw'a min sami'in, na huenda aliyefikishiwa akawa na hifadhi kubwa sana, ana ufahamu mkubwa sana kuliko aliyefikisha. Hadithi hii pia inatumika kwenye mlango wa hifadhi, kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikaa mbele ya Mtume, wengi wao walikuwa wajui kusoma wala kuandika. Miongoni mwao ni Abu Hurairah radhiallahu anhu. Tena Abu Hurairah radhiallahu anhu yeye alisema kabisa, Akimtaja mmoja katika maswahaba akasema, alikuwa Abdullah ibn Ka'b, anasema hakuna mahala aliponishinda huyu isipokuwa annani sabaqtuhu, isipokuwa mimi nilimshinda. Fa innani kuntu ahfadhu wala aktubu, mimi nilikuwa ninahifadhi lakini siandiki. Wa kana yaktubu wala yahfadh, na yeye alikuwa anaandika lakini alikuwa hifadhi. Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi au Abu Huraira kama Abu Huraira amekuwa mashuhur kwa sababu ya hifadhi yake. Na fil Bukhari imekuja kwamba Abu Huraira radhiallahu anhu yalipokuwa anamtoka mengi katika anayosomeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, alimfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, mengi ninayoyasoma nantoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavua juba lake. Baada ya kulivua lile, ima lilitemea mate, yani vile vitone tone vya mate, kisha akamwambia jifunike nalo, akalikumbatia lote hivi. Alipolikumbatia lile juba, anasema Abu Huraira, fama nasitu ba'da dhalika shay'an, sijawahi kusahau baada ya hapo kitu chochote. Elimu ni hifdhi, elimu ni hifdhi. Hii Qur'ani tunayoisoma leo kwenye misahafu tulionayo hii, wewe unadhani imekufikia kwa njia gani? Imekufikia hii Qur'ani kwa njia gani? Wewe unadhani imefikia kwa njia gani mpaka leo hii wewe unasoma, umekaa kwenye pembe pale unasoma ata amrullahi fala tastajilu, au unasoma suratu Yusuf, au unasoma subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almas, au unasoma sura yote waswafati safa wafazajirati. Imekufikiaje fikiaje Qur'an? Kuna watu walitoa juhudi kwenye kuhifadhi maneno ya Allah, wakayatoa kwenye hifadhi, kwenye vichwa vyao, kwenye vifua vyao, yakawekwa kwenye maandishi yakakufikia wewe. Hadithi za Mtume unazosoma, innamal a'malu binniyat, man ahdatha fi amrina hadha, innal halala bayyin wal haramu bayyin, kataba Allahu al-ihsana ala kulli shay. Hizo hadithi zote na zingine zote hizo zimekufikiaje wewe? Dawawinu sunna, vitabu vya sunna vya hadithi vimekufikiaje fikiaje? Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibn Majah, Musannaf Ibn Abi Shayba, hivi vimekufikiaje wewe? Ni watu walihifadhi, walihifadhi maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, wakayatoa kwenye vifua vyao, wakayaweka kwenye maandishi. Yahya bin Ma'in anasemaje? Dhakartu al-Imam Ahmada, nilifanya mudhakara na Imam Ahmadi, nilifanya naye mudhakara wa hadithi kama walivyokuwa kawaida watu wa hadithi, unafanya mudhakara, yani unafanya muraja, unamwambia soma mlango wa udhu, analeta hadithi za mlango wa udhu. Kimaliza pale na mimi nasoma mlango labda kitabu cha haid au kitabu swala, naleta hadithi za swala zote. Sasa Yahya bin Ma'in anasema nilifanya mudhakara na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Alikuwa Imam Ahmadi amehifadhi hadithi milioni 1, hadithi milioni 1. Tuko 2026, kuna 2050 itafika, kuna 2060 itafika, kuna 2100 itafika. Elimu hii iliyopo hapa hivi sasa, sisi tuliopo hapa, yawezekana miaka hiyo tusiidirike wala tusiifike. Wale watakao kuja 2100, 2099, 2080 watakutana na athari ya ilmu ambazo wewe ulizihifadhi, ukazitolea juhudi, ukazitoa kwenye kifua chako, ukaziweka chini kwenye maandishi, ndo watakazozikuta huko mbele. Kama wewe na mimi hatutohifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya maulama na vinginevyo, pana uwezekano kiyama kikasimama huko mwishoni pakawepo na watu wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala, wala wasiohifadhi Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yangu ya wakati huu mafupi, wanafunzi, msikwepe kuhifadhi, usikwepe kuhifadhi hata siku hiyo, hata siku moja. Al-Imam Ibn Hazm Al-Dhahiri ana maneno yake, anasema Laisa alilmu ma hawathu alqimatru ma alilmu illa ma wa'ahu as-sadr. Laisa alilmu ma hawathu alqimatru, elimu sio ile ambayo imekusanywa kwenye kitabu au mfuko, imewekwa kwenye sanduku la makabati hivi kama vitabu mengi sana. Hiyo sio elimu. Laisa alilmu ma hawathu alqimatru. Qimatru ni mfuko unaobeba vitabu. Kwa ima mfuko, ima itakuwa ni kabati, ima itakuwa ni sanduku. Elimu sio kuweka kwenye masanduku au kwenye mfuko wako begi, umebeba Bulughul Marami, umebeba Qur'ani, umebeba Sunna Wadhihi, umebeba Arbaun Nawawi. Hiyo sio elimu. Ukatembea hapa na hadithi 100 kwa kitabu chako umekabeba hapa, sio elimu ustazi hiyo. Mkononi hapa na kwenye mfuko wake kaweka kitabu cha 100 tu hadithi, kaweka hapa na kitabu cha Adhkar as-Sabah wal Masa cha Sheikh Muhammad Said Raslani kakiweka hapa. Sio elimu hiyo ustazi, hiyo sio elimu. Laisa alilmu ma hawathu alqimatru, elimu sio ile ambayo imekusanywa kwenye kitabu, imewekwa kwenye kitabu au kwenye mfuko. Mal ilmu illa ma wa'ahu sadru, elimu ni ile ambayo imefunikwa na kuhifadhiwa kwenye kifua. Imam Shafi anasemaje? Idha kuntu fil baiti kana alilmu fihi ma'i wa in kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi. Nikiwa nyumbani niko na elimu yangu, nikaa pale nyumbani kama nakunywa chai nafanyaje, elimu yangu ninayo pale pale. Wa in kuntu fi suqi, nikiwa sokoni, kana alilmu fi suqi, elimu pia ninakuwa nayo sokoni. Achilia mbali hayo maneno. Kwenye maneno mengine ya kuhamasisha kuhifadhi, anasema mmoja, anasema wajulluna yahfadhu qawla ar-rahbi idh qala fi nadhmihi al-muharrar al-muhadhabi idh qala wa huwa al-hafidhu al-humam fahfadh fa kullu hafidhin imamu. Wajulluna yahfadhu qawla ar-rahbi, sisi sote tunahifadhi ubeti aliyoutaja al-Imamu ar-Rahbi kwenye kitabu chake cha Mirathi ar-Rahbia. Sote tumehifadhi hayo maneno. Idh qala fi nadhmihi al-muharrar al-musta'dhabi, aliposema kwenye kitabu chake kilichoandikwa tena chenye maneno matamu kabisa. Idh qala wa huwa al-hafidhu al-humam, pindi aliposema na yeye ni hafidh tena na imam, akasemaje? Fahfadh fa kullu hafidhin imam. Hifadhi bwana, kila hafidh, kila mwanachuoni mkubwa, kila imamu mkubwa lazima apitie mlango wa kuhifadhi. Na cha kwanza kuhifadhi, hifadhi kitabu cha Allah subhanahu. Katika kila kitu utakachokipanga kwenye ratiba yako, cha mwanzo kabisa malizana na hifadhi ya kitabu Allahi. Yani hiyo kesi ya Qur'ani malizana nayo kama mwanafunzi. Lakini yani kama mwanafunzi unakusudia kusoma kweli, fahfadh kalam Allah, hifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, usikimbie hata siku hiyo moja. Kipewa juzu darasa, murajaa nini, cha kwanza kabisa jipinde umalizane na kesi ya Qur'an. Nimalizie mazungumzo yangu. Hifadhi zimegawanyika sehemu mbili. Hifadhi zimegawanyika sehemu mbili. Kuna hifdhun abadi wa hifdhun muaqqatun. Kuna hifdhi ya milele na kuna hifdhi ya muda. Hifdhun muabbadun au hifdhun abadi wa hifdhun muaqqatun. Kuna hifdhi ya milele na kuna hifdhi ya muda. Chukua maneno mawili itakusaidia. Hifdhi imegawanyika sehemu mbili tu. Kuhifadhi kumegawanyika sehemu mbili. Kuna hifdhun abadi, hifdhi ya milele, na kuna hifdhun muaqqatun, na kuna hifdhi ya muda. Ndo zipi hizo? Hifdhun abadi, hifdhi ya milele, maana yake hautoweza kusahau hicho kitu milele. Wewe unaweza kusahau sura Fatiha? Unaweza? Eti iyaka hivi, iyaka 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 iyaka, unaweza hivi? Mpaka wanafungua msafu, kumbe iyaka na abudu. Inawezekana hivi? Kama bismillah alhamdulillahi rabbil alamin.
Siratal unaweza Qul wallahu unaweza kuisahau wewe? Hata upigwe bakora, lala wiki 5, lala kwenye, yani na wewe chumbani lala wiki hizo 5, lala wiki 5. Ukiamka kula nenda chooni lala, ukiamka kula nenda chooni lala. Ukiamka tu baada ya hizo wiki 5 tunakwambia soma qul wallahu, hauna wasiwasi nayo. Chap, umeshaisoma. Hifdhun abadi, hiyo ni hifdhi ya milele. Yani maana yake kila unapoamshwa, kila unapotafakari, kila unapohisia, hiyo sura haikutoki. Ni hifdhun abadi, hifdhi ya milele. Na hii hifdhi ni mzuri zaidi kuliko hifdhi ya pili. Hifdhi hii ni bora sana kuliko hifdhi ya pili. Kivipi ni nzuri? Naam, kwa sababu ukihifadhi, umehifadhi, umeshamaliza kila kitu hapo. Utabakia wewe kusema tu leo naamua wapi, naamua wapi. Nije hifdhi ya pili, hifdhu muaqqat, hifdhi ya muda. Ni ile hifdhi ambayo kila wakati unafanya muraja, kila wakati. Ramadhani ikiingia umekaa kwenye pembe pale, wameniambia nisalishe mimi, huyo anapitia juzu yake. Mara akamwambia huyo amsikilize, mara akamwambia huyo amsikilize, mara akamwambia huyo amsikilize, mara akapanda juu kwa nasoma, kila mwaka una tabu hizo, kila mwaka una tabu hizo, kila mwaka una hizo tabu. Hiyo ni hifdhun muaqqat. Ulipokuwa unahifadhi mwanzo haukujua kwamba hifdhi zimegawanyika sehemu mbili. Wewe ulihifadhi kwa sababu una jambo lako mbele tu basi. Ulihifadhi ili wasalishe watu tarawih, ulihifadhi ili watu wakuone umehifadhi, ulihifadhi na watu wakusikie kisomo chako na sauti yako basi. Lazima hifdhi hiyo ipotee kila wakati. Sasa nimalize kwenye hifdhi ya kwanza. Ili uweze kuhifadhi hifdhi ya milele, moja ya nyenzo ya msaada mkubwa sana, kariril uluma, ikariri hiyo aya au hizo aya kwa kadri inavyowezekana. Wengine wanasema mara 70, wengine wanasema mara 100 au zaidi hapo. Ukikariri hapo, kairudia mara 100, mara 50, mara 70, hiyo aya wewe hata ufanyiwe nini huwezi kuisahau biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo chochote unachokihifadhi katika Qur'ani, katika hadithi, jua hifdhi imegawanyika sehemu mbili. Ukitaka tabu za kuhifadhi kila siku, kakae pale, hifadhi mstari mmoja miwili, njoo mwambie mwalimu nimeshahifadhi. Umefanya muraja aya, umerudia mara 5 mara 6, unasema haishakaa hiyo, ishakaa hiyo. Kadhab, mrongo wewe, haijakaa hiyo. Ukienda chooni tu ukirudi hamna kitu, unaanza tena alifu. Hiyo ni hifdhun muaqqat, hifdhi ya muda. Sasa hiyo hifdhi ya muda itakutesa mpaka unaingia kaburini. Kila wakati utakuwa unafanya muraja, kila wakati unafanya muraja, kila wakati unafanya muraja. Jambo la mwisho la mazungumzo yangu, katika hasara kubwa ya kusoma ni mwanafunzi anayesoma ategemee vitabu. Katika hasara moja kubwa sana, mwanafunzi kutegemea vitabu. Kila kitu yeye anataka kitabu, kila kitu anataka vitabu. Akifanya hivi, bwana rudia kitabu changu cha mwaka jana kile, kuna masala yako pale niliandika mwaka jana, yapo bwana, hebu niangalie bwana. Kashasoma kamaliza. Akizunguruka tena akaenda Mazimbu, akafika wapi? Hivi yale masala yatakuwa, ngoja nikaangalie tena. Akipotea siku moja, siku tatu nne, akikumbuka yale masala, hivi yale anaanzaje? Hayo ni maafa ya kutegemea kitabu. Nawaambieni haya maneno ni kwa sababu sisi tunakoelekea huko mbele, huo umma unaokuja ni umma usiotaka kusoma dini kabisa, illa marahimahumullah. Sisi ambao Allah katuchagua kukaa kusoma hata kama ni Qur'ani tu peke yake, tuna dhima, tunahitaji tutoe juhudi kubwa sana kuisaidia jamii ya kesho. Kama sisi hatuhifadhi, usitegemee wa kesho atahifadhi pia. Katika maafa makubwa ni kutegemea vitabu. Vipo vitabu ambavyo unavielewa tu, na kuna vitabu lazima uvihifadhi. Fanya ufanyavyo, lazima uvihifadhi, hata iweje, lazima vikae hapo. Kila fani kuna kitabu chake cha kuhifadhi. Kila fani unayojua fani katika dini lazima pawepo na kitabu kimekaa hapa. Kwenye tauhidi una kitabu umekiweka hapa, Kwenye aqida kuna kitabu kiko hapa, kwenye nahau kuna kitabu kiko hapa, kwenye sarfu kiko hapa, balagha kipo hapa, usulu tafsiri kiko hapa, kwenye hadithi kipo hapa. Lazima pawepo na kitabu kimoja kimoja mbele ya shekhe wako na mwalimu wako kwa kusomesha, na amekusikiliza yeye, sio wewe peke yako. Kakusikiliza mwalimu shekhe wako kwa kusomesha, sio kujisomesha somesha ovyo tu. Amekusomesha na umechukua hiyo ilmu kutoka kwake na umesikilizwa na yeye. Maafa makubwa ni watu kutegemea vitabu. Na kutajia maafa manne ya vitabu, maafa manne ya kutegemea kitabu. Anasema msemaji, alaika bilhifdhi duna alilmi fil kutubi, jilazimishe na kuhifadhi pasi na kutegemea vitabu. Alaika bilhifdhi duna alilmi fil kutubi, jilazimishe kuhifadhi pasi na kutegemea elimu kwenye vitabu. Fa inna lilkutubi afatin tufarriquha, vitabu vina maafa, vitabu vina maafa. Nakutajia maafa manne ya vitabu, alafu mwenyewe nakuachia, tutaonana baada ya asiri tena insha Allah. Jilazimishe na kuhifadhi, mwanafunzi mwenzangu, kijana mwenzangu ambaye hatuna ndevu sisi, bado hatujaanza majukumu. Alaika bilhifdhi duna alilmi fil kutubi, jilazimishe na kuhifadhi pasi na kuchukua elimu yako kwenye vitabu tu. Wewe kila kitu mtabu, kila kitu mitabu, kila kitu kitabu, kila kitu kitabu. Mpaka lini? Fa inna lilkutubi afatin tufarriquha, vitabu vina maafa ambayo hayo maafa yanaiachanisha elimu, yanakuachanisha na elimu. Moja akasema falmau yughriquha wannaru yuhriquha walfa'ru yakhriquha wallisu yasriquha. Afa la kwanza, falmau yughriquha, maji yanaweza kuingia nyumbani kwako yakadidimiza na kuyagharikisha mavitabu yako yote, yakazoa maji kwa nyumbani kwako, mavitabu yako uliyoweka mle kwenye mshangazi kaja yale maji yakamwagika mle ndani, ima ya mvua au majipsa muovyo ovyo haya, likafyatuka huko na mvua likamwaga maji mle ndani, matabu yote yakaisha. Unasemaje vitabu vya milioni 20 ulivyonunua, milioni 5, 700,000, 500,000, vyote vimekwenda na maji. Nyumba zetu ndio zilivyo hizi. Kuna nyumba zingine za dari, nyingine za masingbodi, nyingine kawaida kawaida tu hivi hivi, au ndani tu maji yanaweza katokea ikhtilafu yoyote, maji yakajaa. Vitabu vyako vimeingiliwa na maji, unavipata wapi tena ustazi? Ndio uliandikaga faida zako, uliandikaga vitu vyako sehemu fulani. Ehe, hiyo elimu imeenda wapi? Na wewe tujalie ulisafiri ukaenda Saudi Arabia ukakaa chini ya Sheikh Fauzan tujalie, au Sheikh Abdul Muhsin, au Sheikh Abdul Razaki, au Sheikh nani, Sheikh nani, Sheikh nani, ukapata faida faida, ukaweka matabu yako pale maktaba. Mvua imekuja imeingiza maji ndani, imevisafirisha vitabu hivyo, vimepelekwa na maji mpaka kwenye mtaro ule wa kupitisha maji machafu ya mkoa yale. Ukachukua vitabu vyako ukapeleka kwenye bahari huko, si kwenye mto. Vitabu vyako vinaenda wapi tena? Ile elimu uliyochukua kwa Sheikh Fauzani imeenda wapi? Unaanza alifu tena, unaanza alifu. Falmau yughriquha, maji inaweza kuvigharikisha na kuvididimiza vitabu vyote, vikadidimia na vikapotea, chapa ile ikapotea, maandishi yakapotea, wino wa huku kaamia huku, wino wa huku kaamia huku, vitabu vikajigandaganda, vikatepeta tepeta, vikatoka baadhi ya mambo ya msingi mle ndani. Ehe, unakipata wapi hicho kitabu tena? Ukakinunue tena. Wannaru yuhriquha, afa la pili, moto unaweza ukavichoma vitabu. Msikiti kama huu pia yawezekana ukaungua, harasa Allah. Nyumba yangu mimi, nyumba yako wewe, yaweza ikaungua. Maafa yapo tu. Mambo ya kucheza chezea maswichi haya ovyo ovyo, vijana wajaribu jaribu, mara pu umeme huo umedhuru nyumba, nyumba imeungua. Nyumba yako ina vitabu ustadhi, vitabu vyako vinaenda wapi? Na unajua moto kwenye karatasi unaacha majivu tu. Vitabu vyako vimeungua, elimu imeenda wapi? Wannaru yuhriquha, afa la pili. Afa la tatu, walfa'ru yakhriquha, na panya anaweza kuvitoboa toboa vyote vitabu vyako.
Na haya ndio kuna majumba wamejaa tele mapanya. Kitabu chako umeweka vitabu vyako, panya anazunguruka nyuma, wewe hujui tu. Anakula ile sehemu ambayo ina maana kweli kweli na wewe, ndo anaitafuna ile, anaitoboa tu. Waja kuta matabu yako huko nyuma yote yana matobo matobo, huwezi kusoma tena, huwezi ukaunganisha ibara, afa tena na kitabu chako. Panya majumbani hamna au hawapo? Wapo bila shaka, wamejaa tele. Afa la mwisho na la mwisho kabisa, walisu yasriquha, na mwizi anaweza kaiba vitabu. Mwizi na si wanafunzi kuiba vitabu halali, sisi wanafunzi kuiba vitabu ni halali, tumeshajihalalishia, lakini ni wizi tu. Uibe kitabu cha dini, umeshaiba, mwizi wewe, umemuibia mwenzako kitabu. Haya, mwizi kakuibia kitabu, unapata wapi tena hiyo elimu? Nintaha amru, mpaka uipate tena 12,000 ukanunue Jamiul Mutuni, mpaka upate tena 20,000 ukanunue hicho kitabu. Lini utaipata 20,000? Mwizi kakuibia kitabu chako, unasoma wapi ustadhi? Kitakachokusaidia ni kile ambacho umefanyaje, umekihifadhi, kiwe kidogo kiwe kingi. Himizo langu la wakati huu, himizo langu la wakati huu, ilmu sio nyepesi aslan, elimu sio nyepesi, lakini yule atakayepita milango ya elimu, elimu inakuwa ni nyepesi. Moja ya njia ya kuifikia elimu ni kuto kulikimbia jambo la kufanyaje, la kuhifadhi. Usikimbie kabisa, wala usione jambo zito, jipinde tu. Ukishalilainisha ukawa na uwezo wa kufanya murajaa kwa siku karatasi moja, ukairudia mara 70, mara 70, ukairudia tu hilo, wewe unahifadhi hifadhi ya milele hiyo, yani hiyo haitoki tena ustazi. Iwe ni Qur'ani, iwe ni hadithi ya chochote kile, ukishahifadhi hivyo ustazi, hiyo haitoki tena biidhnillah. Lakini ukasoma mara 3, mara 5, mara 7, mara 8, wewe ustazi, wewe kila siku utakuwa ni mtu wa muraja. Ukifika juzu ya 4, ya 3 na ya pili hamna kitu, ni peupe. Kila ukichekecha kichwa hivi hamna hata tabarakalladhi biyadihi almulk. Ile tabaraka tu mwanzo pale inakuchanganya, wa huwa alghafuru rahimu wa huwa alghafuru. Ulihifadhi hifadhi ya muda, usikae hapo nyuma tu umehifadhi umeyumba yumba hivi, imeshakaa hiyo, bado rudi tena mara 70. Na lau hautofanya hivyo, ninakwambia wewe, ninakwambia nisikilize ninachokwambia. Lau kama hautofanya hivyo, wewe utakuwa kila siku unapata taabu ya kufanya muraja. Kila wakati ukiitafuta suratu Ra'd inaanzaje, haiji. Suratu Yusuf, bwana nimezihifadhi jana tu. Ndiyo, jana ulihifadhi mara ngapi? Mara 4. Sasa ndo nini? Hifadhi ya mara 4 umekuwa Ibn Taymiyyah wewe au wewe umekuwa hafidhu al-Hakami? La, hifadhi nzuri ni ya kuhifadhi kukariri mara zaidi ya mara 70. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake na sifa zake atuwafikishe kuwa katika wanafunzi ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie katika wale watu ambao wanayasikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri, na atujalie katika watu ambao wanatoa juhudi katika kutafuta ilmu. Tusichoke ndani yetu, tusipatwe na malali. Kwa hakika kuchoka kwetu ndio kuchoka kwa jamii ya kesho, uvivu wetu ndio hasara ya watu wa kesho, uchovu wetu ndio hasara ya nafsi zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kikubwa tumuomba Allah tupe ikhlas kwenye matendo yetu, na atujalie kuwa ni watu wenye subira, wenye uvumilivu, wenye kujipinda kwenye kutafuta ilmu, kwani ilmu ni kitu bora katika vile vinavyotafutwa na mwanafunzi. Allahu tabaraka wa taala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu khair.